Njoni mbele zake kwa kusifu na kuimba, tumfanyie Bwana shangwe kwa vinanda na nderemo na vifijo, tumpigie.
Karibu sana Joram kwenye Gospel Hits midundo mikali ya Injili.
Yeah, asante sana.
Yes, kwa taarifa ambazo zipo tokea tumeanza kuwasiliana kwamba leo nakuja kuitambulisha Nguvu ya Shukrani 2020.
Yeah.
Yes. Kwanza 2019 mambo yalikuwaje?
Jambo la kwanza tunamshukuru Mungu kwamba ametembea na sisi mwaka wote 2019 kwa kishindo kikubwa sana. Tokea tumezindua ya ibada zetu hizi za Nguvu ya Shukrani pale FPCT Shalom Temple.
Okay.
Tumeona Mungu akiwa pamoja na sisi, lakini pia mapokezi yamekuwa vizuri kwa watu ambao tumezunguka kwenda kuwahudumia.
Okay.
Yeah.
Niliona baada ya kuzindua ile tour ya mwaka 2019 tukawa sasa tunasafiri kutoka Kahama kuelekea sehemu nyingine pia, si ndio?
Yeah. Yeah.
Na mwisho wa siku tumeenda kuifunga kule kwetu kule. Ni wapi?
Yeah. Biharamulo Kagera.
Biharamulo.
Yeah.
Sasa 2020 Nguvu ya Shukrani kwa vipi?
Ya Nguvu ya Shukrani 2020 tunaanza tena na tutakuwa na ibada kubwa ambayo itafanyika tarehe 5 mwezi wa 4, wiki ya kwanza kabisa ya mwezi wa 4. Kwa hiyo leo hii ndio nimekuja kuwatambulishia kwamba tarehe 5 mwezi wa 4 tutakuwa na Nguvu ya Shukrani live concert
Tarehe 5 mwezi wa 4.
mwezi wa 4.
Na hiyo Nguvu ya Shukrani itadumu kwa mwaka mzima 2020 au?
Ya mfululizo tukianza hapa Shalom tunaamsha moja kwa moja mpaka mwaka mzima.
Yeah, okay.
Ya.
Okay. Bwana, tuko live na JORAM RWASSA kwa chochote kile ambacho unahitaji kumuuliza kuhusiana na Nguvu ya Shukrani 2020. Namba ni 0759377056, ni 0767862775, lakini pia tumia namba 0688105435. JORAM RWASSA, tunaomba tupate tofauti kati ya Nguvu ya Shukrani 2019 pamoja na 2020.
Naam.
Umeandaa vitu gani ambavyo vitaonekana ni tofauti zaidi na mwaka jana?
Viko vitu vingi vizuri ambavyo Mungu ameweka ndani yetu na amenipa maono ya kuvifanya, na ninaamini vitakuwa tofauti kabisa na miaka yote. Mwaka huu ni 2020, ni mwaka wa viwango vingine. Maana kuanzia kihuduma, kimaisha tunaenda viwango vingine tena. Kwa hiyo mwaka huu tutakuwa na vitu vingine vipya kabisa na vitu vingine surprise tutakuwa tunavileta kadri tunavyoendelea na matangazo, tutakuwa tunaendelea kuwaonyesha vile ambavyo tayari tumeshaviandaa kwa ajili ya Nguvu ya Shukrani 2020.
Okay. Okay.
Yeah.
Mapungufu gani ambayo uliweza kuyabaini mwaka jana yaliweza kujitokeza kwenye tour hiyo?
Ya mapungufu yalikuwako niseme ni mengi kwa sababu ilikuwa ni ibada ya kwanza. Kwa hiyo kulikuwa kuna changamoto nyingi sana ambazo tuliziona, lakini naamini kwamba kupitia changamoto hizo mwaka huu tunazirekebisha kwa sababu tutakuwa tumepata uzoefu tayari, lakini pia tumemwomba Mungu kwamba yale yaliyokuwa mapungufu mwaka jana, mwaka huu yasiwe mapungufu, yawe ni changamoto ya kutusogeza kufanya kitu kingine kizuri mbele.
Okay.
Yeah.
Kwa jinsi ambavyo inaonekana huduma hii inakuwa endelevu kila mwaka sasa hivi.
Yeah.
Lengo kubwa na dhumuni la Nguvu ya Shukrani ni lipi?
Lengo kubwa la Nguvu ya Shukrani, kwanza kama neno lenyewe lilivyo Nguvu ya Shukrani, ni kuwaleta watu pamoja kumshukuru Mungu. Na mara nyingi tumekuwa tukifanya hayo ni kwa sababu ya kuwaleta watu pamoja, halafu kwa pamoja tunaziinua sauti zetu mbele za Mungu kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa namna ya kumsifu na kumwabudu yeye.
Na Nguvu ya Shukrani waliopo nyuma yako wapo wangapi ambao wanasimamia?
Ya temu wako wengi, ni nyuma yangu nina kamati ambayo inashughulika na kuandaa ibada hii, lakini pia hata wewe unanisikiliza uko nyuma ya kwangu, kwa sababu ninaamini kwa namna moja ama nyingine una mchango mkubwa sana kuhakikisha ibada hiyo inafanikiwa.
Lakini pia kabla ya hamko kujiuliza chochote ni kwamba last year 2019 kuna watu walikuwa na complicate pia JORAM RWASSA kwamba kwa nini siwe una include waimbaji wa Kahama, kama ni wote basi wanahusika zaidi kwenye Nguvu ya Shukrani Tour, kwa nini siwe hivyo?
Yeah. Mwaka jana tulifanya kitu cha tofauti, tuliungana waimbaji wote na tukatengeneza wimbo mmoja wa pamoja. Kwa wale ambao walifika watakumbuka kwamba tuliungana wote pamoja, kwa hiyo tena tumekuja na staili nyingine ambayo ni surprise watu wategemee kuiona.
Okay, kwa maana surprise itakuwa ni tofauti kubwa sana na mwaka 2019, right?
Yeah, tofauti itakuwa kubwa sana, kubwa sana, yeah.
Okay.
Okay, mimi nilikuwa nataka kuuliza kwamba inazinduliwa tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka huu pale ni wapi?
FPCT Shalom
FPCT.
FPCT Shalom
Temple.
Yes.
Temple, yeah.
Aha, na baada ya ufunguzi Nguvu ya Shukrani itaelekea wapi? Itaelekea mkoa gani?
Yes.
Baada ya hapo tutawaambia siku yenyewe ya tukio, kwa sababu mpaka sasa hivi tumeshapata mialiko na tunazidi kuiratibu tujue kwamba baada ya hapo itakayofuata ni ipi. Kwa hiyo siku ya tukio, siku ya ibada yenyewe tutawaambia baada ya hapo tunafuata mkoa gani.
Maandalizi yakoje mpaka sasa? Mmefikia wapi?
Ya maandalizi yako vizuri, watu wote ambao watakaohudumu pamoja na mimi kwa maana ya watumishi wenzangu, waimbaji wenzangu ambao tumewakusudia kuwako, tayari wote wamesha confirm kwamba watakuwepo. Lakini pia nafikiri mwisho wa mwezi huu tarehe za kwanza hapo tutakuwa na kikao cha kwanza cha kamati. Kwa hiyo ninaamini kwamba maandalizi yanaendelea vizuri baada ya kuona vitu kadhaa tayari tumeanza kuviseti, viko vizuri sana.
Umezungumzia tayari ameshaanza kupata mialiko, bado sijaelewa. Ina maana Nguvu ya Shukrani huwa mnaalikwa kwenye makanisa au inakuwaje?
Ya Nguvu ya Shukrani tunaalikwa, kuna mialiko mingine tunaalikwa, mialiko mingine tunaitafuta, lakini mingi tunaalikwa. Na ile ambayo tunaalikwa tunakuwa tumeiweka vizuri kusudi tuweze kufika na kuweza kuhudumu maeneo.
Aha. Sasa pengine inawezekana mimi nilikuwa sijaelewa. Kwa hiyo Nguvu ya Shukrani ni kama timu ya waimbaji fulani ambayo inaenda kuhudumu sehemu ambayo pengine mnaweza mkaalikwa mkaenda kutoa huduma, si ndio?
Yeah.
Aha, na katika ile huduma mnafanya huduma ya uimbaji tu au na huduma pia kama ni kufanya maombezi?
Ya, tukisema kusifu na kuabudu, tuna maana tunapokuwa tunasifu na kuabudu tunakuwa tunamtengenezea Mungu wetu kiti cha kuja kuketi katikati yetu.
Okay.
Na kuna vitu vingi vinatokea baada ya Mungu kuwa ameketi kwenye zile sifa ambazo tumezileta. Kwa hiyo humo ndani kuna unabii, ndani humo ndani kuna maombi, ndani hiyo kuna maneno ya maarifa Mungu anaachilia, kuna watu kufunguliwa. Maana kuna vitu vingi sana vinatokea, vingi ni surprise, hata wenyewe tunakuwa hatujajiandaa kuvipata hivyo vitu.
Okay.
Yeah.
Okay, na kwenye hiyo mialiko ambayo mnapata mkienda kuhudumu, kwamba kunakuwa na chochote ambacho mnakuwa mnahitaji au mnakwenda tu kwa sababu ya kwenda kuhudumu au kulitangaza jina la Mungu?
That is good.
Yes.
Yes.
Tujue, maana kuna watu wanatamani kualika, labda kuna yes.
Yeah.
Yeah, hii ni huduma tunafanya kama huduma. Tunafanya sio, sisi niseme kama huduma, tunafanya ni huduma, na tunamaanisha kwamba tunajiandaa, tunafanya mazoezi, tunaenda kufanya.
Yeah.
Inategemea sasa na wale waliotualika vile watakavyoguswa wao kufanya, lakini sisi hatuweki kiwango kwamba tutaka labda kabla tujaja milioni 10 kwenye account au milioni 1 kwenye account. Hapana, sisi tunaenda tunafanya huduma vile wao watakavyobarikiwa, watakachoguswa watafanya kwa ajili yetu. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo mnaenda kabla hata hamjakubaliana kwamba labda mnatulipia usafiri au kabla yani mjaenda mpango kabisa.
Au mna bageni kabisa kama ni bei basi hii hapa, au na bei zenu elekezi.
Hatuna bei elekezi, wao ndio wanatuambia kwamba okay, tunahitaji mje kufanya huduma na tutafanya 1 2 3 kwa ajili yenu.
Yeah.
Tunasema ya, hiyo iko vizuri sana.
Yeah, okay.
Na kwa mwaka mzima labda mmejiwekea mnataka mfanye makosa ngapi?
Inategemeana, lakini ambazo tumeziandaa sisi wenyewe kwamba zisipungue tatu. Zisipungue tatu kwa mwaka ambazo tumeziandaa sisi wenyewe. Lakini tukijumlisha zile ambazo tumealikwa unakuta zinasogea mbali sana zaidi hapo.
Okay.
Yeah.
Na unaweza ukatuambia labda ambazo mmeandaa wenyewe, ukadokeza hata mikoa mingapi hiyo, yani hizo konsati tatu,
Sasa
Yeah.
mikoa mingapi ambayo mmepanga? Maana mnaanzia FPCT, hapo ni Shinyanga, kuna mikoa mingine au ni ndani ya Shinyanga hii?
Yeah. Okay, tunawaza kufanya moja ndani ya Shinyanga. Baada ya Kahama tutaenda Shinyanga, kwa maana ya Shinyanga mji mkuu wa Kahama yetu, mkoani, tunaenda
yeah, okay, mkoani.
Kwani
mkoani.
Okay.
Lakini baada ya hapo tunawaza kwenda, tuko kwenye mawasiliano tunafanya na watu wa Bariadi, walishatuambia na tukasema yes, tutaenda tufanye. Hizo ni ambazo ziko tayari kwenye ratiba ambazo tumeshazifahamu kwa mwaka huu. Lakini ziko zingine nyingi ambazo tunaendelea kufanya nao mazungumzo, baada ya hapo tutaziweka wazi.
Okay.
Yeah.
Malengo yenu mnaweza kufika wapi hasa yani kama Nguvu ya Shukrani kwenye huduma?
Ya malengo yangu na malengo yetu, tunatamani kwamba ifike siku ambapo tutakuwa tukisema tunakuja Kahama, tunakuja kwenye uwanja wa taifa huo, alafu tunaujaza, watu wanakuja mle ndani, tunamsifu Mungu, tunamwabudu, watu wanaokoka, watu wanafunguliwa magonjwa yao, na baada ya hapo tunamtukuza Mungu kwa pamoja.
Unadhani kwa mikakati hii ambayo umeweza kuiandaa itaweza kufikisha kwenye malengo ambayo umejiwekea?
Yes, ninamwamini Mungu nayemtumikia kwamba one day yes, nitayaona kwa macho yangu ya nyama.
Okay. Lakini pia tuzungumzie kwa mwisho wa concert 2019 umefanyia nje ya Kahama, na kwa nini mliamua kufanya hivyo?
Yeah. Tuliamua kufanya hivyo ni kwa sababu ya ratiba ya ndugu wale ambao walikuwa wameandaa kule, na kwa sababu ratiba yao ilikuwa inasema hivyo, tukasema basi kwa sababu inaenda mwisho wa mwaka, hiyo ndio tutafungia mwaka wetu, na tukawa tumeiseti namna hiyo na tukaenda kuhitimisha kule.
Okay.
Okay, kwa mwaka huu ikoje? Ni kule kule tutaenda au unaenda sehemu nyingine tofauti?
No, kwa mwaka huu sio huko, tutaenda sehemu nyingine ya.
Inaweza kuwa ikawa ni bahati ya wakazi wa Kahama ama inakuwaje?
Yeah, Mungu anaweza kufanya kitu.
Tutajua mbeleni lakini jinsi mambo yatakavyokuwa.
Yeah, tutajua mbeleni ya. Yeah.
Tuzungumzie uzinduzi, itakuwa ni tarehe 5 mwezi wa 4. Ni mapema sana.
Yeah.
Tunapozungumzia mwezi wa 4 ni kama kulala na kuamka, yani.
Yeah, ni kesho tu hapo tushafika.
Ushaelewa? Na kwa jinsi maandalizi yanatakiwa yafanyike makubwa zaidi.
Yeah.
Ratiba itakuwa vipi? Itakuwa ni kuanzia muda gani?
Ratiba itaanza saa 8 kama kawaida ambavyo tumewaza kufanya na itaenda mpaka saa 12.
Okay.
Yeah.
Na mwimbaji gani mkubwa ambaye anatoka Kahama, anatoka nje ya Kahama, ameandaa kama mmoja kati ya watu ambao wataweza kuperform siku hiyo ya uzinduzi wa Nguvu ya Shukrani Babo Kubwa 2020?
Yeah, ni mapema sana kumsema, lakini acha nimseme kwa sababu ninafahamu kwamba wengi watakuwa wanafahamu japo na wachache wanakuwa hawafahamu, lakini tumeshafanya mawasiliano naye, ni rafiki yangu ambaye tumetumika maeneo kadhaa pamoja.
Okay.
Tutakuwa naye si mwingine anaitwa DR. IPYANA Mwakibora.
Wow.
Mwa nini? Mwakibona. Yeah, Dr.
Okay.
Ipyana.
Nakumbuka pia ilikuwa ni wapi kule? Wakati tunawasiliana ilikuwa ni wapi ile?
Tulikuwa naye Nkinga Nzega, ya.
Ilikuwa Nkinga hiyo. Yes. So atakuwepo pia kwenye uzinduzi wa Nguvu ya Shukrani.
Yes, tutakuwa naye pia.
Okay.
Yeah.
Wa ambao pia wataweza wakubwa pale, sasa tuzungumzie ile high table watakaokuwepo ni kina nani?
Wengine tuache surprise, tutaendelea kuambia kadri siku zinavyoendelea.
Okay.
Yeah.
Okay, kaka Dani, sambamba na hapo
Lakini pia hapo nilikuwa na swali.
Yeah.
Unajua nilikuwa napenda niulize.
twende Nyamasheki, tuendelee.
Unajua hapo nimemwona amevaa nguvu ya shukrani.
Yes.
Yeah.
Sasa
Ah, kumbe t-shirt tayari zimeshatoka.
Kuna t-shirt zipo
Tayari just.
ndio maana nilikuwa nimuulize, ina maana hizo t-shirt zinapatikana pia kwa watu wengine
Wow.
Yeah,
au ni kwa ajili tu ya group?
na zinauzwa
hapana.
Na zinauzwa kwa bei gani au kama zinatolewa bure?
au zinatolewa bure?
Ewa.
Tuambie, maana mwenyewe hapo nimeona nzuri sana.
T-shirt za Nguvu ya Shukrani bro. Utaratibu wa t-shirt hizi zikoje?
Yeah. Yeah, t-shirt zinapatikana kuanzia leo, zinapatikana kwa bei ya shilingi 15,000 tu, na utakuwa umechangia sadaka kwa ajili ya kufanikisha maandalizi ya tamasha hilo. Kwa hiyo t-shirt zinapatikana kwa shilingi 15,000, unapendeza like hivi nilivyopendeza, ya na nguvu ya shukrani.
Yeah.
Zipo XXL lakini pia zipo XL na vitu vingine pia.
Ya na rangi tofauti ya kulingana na size yako.
Media. Okay.
Tunazipata wapi?
Unazipataje?
Utatoa namba ya simu ya kwangu, utatoa oda na tutakufikishia utakapokuwa.
Okay, sambamba na mwimbaji mkubwa ambaye atakuwepo siku ya uzinduzi,
Okay.
Yeah.
labda kuna waimbaji wengine ambao utakuwa umeshirikiana nao, labda mkiwa mnaenda huko ulikopanga, sijui ni Simiyu, sijui Bariadi.
Yeah. Bariadi ya.
Yes, labda kuna wasanii wakubwa ambao umepanga kwenda nao Simiyu.
Kwa hapa Kahama, ya kama umeona tulivyofanya mwaka tulivyohitimisha, tuondoka na wengine kutoka hapa Kahama, na hapa Kahama tutakuwa nao kwenye siku ya ufunguzi, lakini pia na wengine kutoka nje ya Kahama tutakuwa nao, nao pia watafika. Tutaendelea kuwatambulisha kadri siku zinavyosogea.
Okay.
Yeah.
Okay.
Nilikuwa nataka niulize hivi.
Uliza, uliza.
Unajua makosati mengine huwa wanaanza mwanzoni, huwa wanafanya free bila kiingilio, lakini kadri siku zinavyokwenda watu wanaanza kuchaji kiingilio. Mfano hapo umesema unatamani siku moja uwanja wa Taifa mfanye afu watu wawe wengi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kuna kiingilio?
Kwa hilo siwezi kusema, siwezi kulisemea kwa upana, lakini niseme kwamba tunapoweka kiingilio tunakuwa na maana nzuri, kwa maana ya kusema kwamba yawezekana gharama za kuandaa, actually gharama za kuandaa tamasha ni gharama kubwa sana.
Kabisa.
Tuseme tu kwa sababu ni watu tu, watu wanapenda na watu wanaguswa kufanya kazi ya Mungu, wengi wanatushika mkono kufanya, lakini ni gharama kubwa sana. Na watu wanapeka kiingilio sio kwa nia mbaya, wanaweka kwa nia kwamba tuwashike mkono kwa ajili ya kufanikisha kile ambacho Mungu ameweka ndani yao, sio kwa maana ya biashara au kwa maana ya nini.
Okay.
Ya, lakini kwetu nafikiri atalisemea mwenyekiti wa kamati hivi karibuni atakapokuja kulisemea. Yeah.
Okay.
Yeah.
Tuzungumzie tupatie pia nani picha nzima Nguvu ya Shukurani, pia moto wenu mwaka 2020 ukoje? Kwa sababu najua kila sehemu lazima kuwe na moto.
Okay, moto
Huu mwaka umeupa moto gani?
ya huu mwaka tunasema namna hii kwamba nguvu ya shukrani 2020, tutasifu, tutaimba, tutaomba sana.
Tutasifu,
Tasifu.
Tutaimba, tutaomba sana.
tutaimba na tutaomba sana.
Yeah.
Vizuri sana. Sasa tuzungumzie utaratibu wa jinsi ya kujiunga na Nguvu ya Shukurani. Utaratibu kwa vipi? Mimi binafsi natamani kuingia kwenye Nguvu ya Shukurani ili niwe mmoja wapo pia. Vigezo gani mnaangalia?
Vigezo tunavyoviangalia ni utayari wa mtu kutoka ndani, kwa maana ya kusapoti huduma, kwa maana awe tayari kutuombea, awe tayari kuchangia, kwa maana kufanikisha nguvu ya shukrani iweze kufanyika. Kwa maana kuna tukiweka kamati, maana kuna bajeti. Ukiwa tayari kufanya hivyo kwamba kutuchangia kwa vile ambavyo tunakuwa tumewaza labda bajeti iko kiasi fulani na tumeweka kiwango labda inatakiwa labda 20,000 au elfu ngapi, ukiwa tayari kuweza kutusaidia katika hilo tunakukaribisha.
Okay.
Na tunatamani sana kupata partners wengi au wale watu wanaotushika mkono ili kusudi tuweze kufanya vitu vikubwa sana. Niseme kwamba Mungu ameachilia maono makubwa sana ndani yetu. Kuna wakati nilikuwa nikitafakari hadi nahisi kama vile nawaza makuu, lakini nimeanza kuona kwamba huko ndiko Mungu anataka tuende. Kwa hiyo ninaamini kwamba nahitaji watu wa kunishika mkono ili kusudi tuweze kufikia kile ambacho Mungu ameweka ndani yetu.
Okay.
Okay, kwa maana hiyo umesema unatamani upate watu wa kushika mkono, kwa maana hiyo tamasha linakuwa na wadhamini.
Yeah, ninakuwa na wadhamini kwa maana ya wadhamini, kwa maana ya wanakamati wale tunaweka kwenye kamati yeye.
Wanakamati. Okay, kwa hiyo mtu akitoa shilingi 20,000 au kiasi ambacho umejipangia anakuwa tayari ameingia kwenye kamati direct.
Yeah. Yeah. Anakuwa kama ingia moja kwa moja, tunakuwa naye timu muda wote kwenye timu.
Okay, hapo sasa ndo nimekupata.
Yeah. Yeah.
Pengine kama kuna jambo lolote kabla ya kuelekea kwenye hatua za mwisho la kuzungumza na wasikilizaji.
Yeah, jambo kwanza nikawaambia kwamba leo nimewatambulishia tarehe tukayofanya ibada ya nguvu ya shukrani. Niwaombe na nikusihi wewe ambaye sasa hivi umetegea sikio unanisikiliza, tafadhali ninakuomba ufanyike sehemu ya kufanikisha ibada hii.
Okay.
Natamani kama vile Kahama yote ingekusanyika sehemu moja, alafu tukamuinulia Mungu wetu sifa na kumshukuru. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo niwaombe wote ambao wananisikiliza mahali popote unaposikia, tafadhali nakuomba rafiki yangu, nitafurahi kukuona ukifika, nitafurahi kuona unanishika mkono, nitafurahi kuona unakuwa sehemu ya kufanikisha ibada hii kufanikiwa.
Okay.
Yeah.
Tutajie namba za simu na maelekezo mengine pia.
Sawa, namba ya simu ni 0763 32 37 27. Nitairudia 0763 32 37 27. Kipiga kwa hiyo namba inapatikana muda wote na inapatikana WhatsApp pia. Kama unatumia WhatsApp unaweza ukanicheki kwenye WhatsApp kwa namba hiyo, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii Facebook unapatikana kwa hilo jina la JORAM RWASSA, Instagram mi JORAM RWASSA, YouTube Minister JORAM RWASSA, ya alafu YouTube JORAM RWASSA.
Okay. Mimi unatumia? Okay.
Kote huko unapatikana.
Okay.
Ya, ukitaka kupata t-shirt za Nguvu ya Shukrani, tafadhali cheki kwenye hiyo namba, alafu utachagua rangi unayotaka na size, alafu tutawasiliana na tutakufikishia mahali ulipo.
Okay.
Yeah.
Lakini pia siku ya uzinduzi wa Nguvu ya Shukurani, kuna maybe kuna special wimbo ambao umeandaa kwa ajili ya kuweza kuzindua Nguvu ya Shukurani.
Yeah. Yeah, kuna niseme kwamba kuna vitu vingi vizuri sana ambavyo ninaamini haujawahi kuviona sehemu yoyote ile.
Kweli?
Yeah, vitatokea.
Okay.
Kwa hiyo tafadhali usikose. Yeah.
Jesse, kama kuna chochote kile tuweze kumaliza. Ametuambia kuna bonge moja la surprise siku ya uzinduzi wa Nguvu ya Shukrani 2020. Sasa tusubiri hivyo vitu adhimu zaidi. Jesse, kama kuna jambo lolote la kumalizia?
Labda mimi nimpongeze tu kwa kitu ambacho anakifanya na Mungu azidi kumtia nguvu. Na muombe sana Mungu pale anapopungukiwa, usianze kukata tamaa bwana,
Yeah.
Yeah.
kwamba Mungu ameniacha, Mungu yupo. Wewe mtegemee yeye, kila kitu kitakwenda vizuri sana.
Amen, amen.
Yes.
Amen.
Mengi yameshazungumzwa, mimi nasubiri tu siku ifike tukaone surprise.
Wewe unatamani kushiriki kwa namna gani siku ya Nguvu ya Shukrani kama Nyamasheki?
Unajua vitu vingi huwa sipendi sana kuongea, unajua eh? Kwa hiyo nitakavyoguswa, kadri Roho wa Mungu atakavyonigusa.
Yeah. Amen, amen.
Yeah.
Yeah.
Lakini pia Team Gospel Hits midundo mikali ya Injili, hizo t-shirt tunazipata muda gani sisi? Tunahitaji humu watatu tu tunavaa t-shirt za Nguvu ya Shukrani kuanzia leo, kwa sababu sasa hivi tukae tuanze kutrend kwenye mitandao na Nguvu ya Shukrani.
Yeah. Yeah, well.
Yes, kuanzia siku ya leo tuna posti na kila kitu kinakwenda vizuri.
Yeah, za kwenu Ijumaa sijazibeba, lakini Jumatano na mimi nitaiona picha yenu ya mmeposti ambayo mmepiga nguvu ya za Nguvu ya Shukrani.
Umekuja nazo?
Yeah.
Okay.
Kesho tu mtazipata za kwenu.
Okay.
Yeah.
Bana JORAM RWASSA pamoja sana, nuru ya Kristo kuangazie.
Amen, amen. Asante sana.
Tumeshaifungua Nguvu ya Shukrani, iko wazi.
Yeah.
Hata Sepetu unaruhusiwa kuiposti sasa hivi.
Yeah.
Unacho kibali cha kufanya hivyo bro.
Njoni mbele zake kwa kusifu na kuimba, tumfanyie Bwana shangwe kwa vinanda na nderemo na vifijo, tumpigie.
Ametenda mengi ya ajabu sana.